Ina maana Majizzo mume wa Lulu ametuthibitishia mwenyewe kwamba mke wake huyu ni mjamzito kwa mara nyingine tena, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka yeye akaweza kuandika hiki kitu ambacho kimeleta taswira nyingine kwa mashabiki, huku wengine wakipigia mistari kile kitu ambacho walikuwa kikiwaza na kukifikiria kwa muda mrefu, kwa sababu stori za Lulu kuhisiwa kwamba ni mjamzito hazijaanza leo wala jana, na siku zote waja wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Hivyo kupitia hiki ambacho amekiandika mume wa Lulu, wengi sana wameanza kusema kwamba kumbe zile habari tulizokuwa tunazisikia ni za kweli. Watu wengi sana wamezipokea hizi habari kwa kufurahi, japokuwa wengi wanajiuliza kwamba inakuwaje, ni kwamba wewe na Jacqueline Wolper mliplani kufanya hiko kitu ama ni vipi? Kwa sababu unaelewa hata Jacqueline Wolper ilihisiwa kwamba ni mjamzito wa mimba nyingine tena, ikiwa mtoto wake ametimiza kitu kama mwaka mmoja hivi katika miezi iliyopita, alafu vile vile naye akawa mjamzito kwa mara nyingine tena, na hivi tunavyoongea tayari ameshajifungua mtoto mwingine ni wa kike. Huku kwa Lulu naye mtoto wake ametimiza mwaka mmoja juzi kati tu hapa, lakini hata kabla ya mtoto kutimiza mwaka mmoja tayari hizo taarifa zilishaanza kusikika sehemu kadha wa kadha. Sasa hiki ambacho amekiandika Majizzo kupitia kwenye Instagram page yake tayari watu wamekiwekea doubt, huku wengine wakisema kumbe ndio maana wengi walikuwa wakisema hivyo. Sasa kama mume leo umethibitisha, sisi wengine ni nani mpaka tupinge? Majizzo aliweza kushare picha ya Elizabeth Michael Lulu, yes, akaweza kuiweka pale, then akaandika hivi: Mama G Square yuko tayari kuwapokea makarani, chakula na mziki kwa mbali, DJ ameshaanza kupasha. Nikiripoti kutoka kwa sehemu ya tukio ni mimi Baba G Square. Akamtagi pale mke wake ambaye ni Elizabeth Michael. Huu ujumbe kuna kitu amekiandika hapa Mama G Square, na tunavyofahamu kwamba mtoto wao anaitwa G. Siku zote unapoweka square ina maana ni muunganiko wa vitu viwili. Je, huyu anayekuja pia atapewa jina la G, na ndio maana ama jina lake litaanzia na G. Majina yanayoanza na G yapo mengi sana, hata kama akiwa wa kike na kiume majina yapo mengi sana yanaanza na herufi hiyo. Na watu wengi sana ama wazazi wengi sana siku hizi wanapenda majina ya watoto wao yaweze kufanana fanana kiherufi ama kimatamshi. Kwa hiyo huenda hata hili pia likawa linaelekea kule kule kwamba ni kwa nini amuite Mama G Square. Ina maana anajua kabisa mama mke wake ni kijacho ama ni mzazi mtarajiwa, hivyo huyu anayekuja pia ataitwa G, na ndio maana ameweza kuandika hiki, na kule mwishoni akamalizia kwamba yeye ni Baba G Square. Kwa huu ni ujumbe ambao watu wengi sana kwenye comment huku wamejikuta wakijijibu na kusema Majizzo, mbona kama umetumbua hivi kipele? Kwa sababu wengi sana walikuwa wanatamani kusikia kitu kama hiko. Japokuwa si dhambi, unafahamu kuna watu wengi sana wanatamani yani kama wazae alafu baadaye waje wapumzike. Yes, kwa hiyo pengine hata yeye pia Lulu iko kitu pengine amekuwa akikitamani kwamba mtoto wangu akitimiza mwaka mmoja basi mdogo wake atakuwa njiani. Wengine wanasema bora hata nilee, lakini baadaye nikija nikipumzika niseme nimepumzika, watoto wangu waendelee kukua kama kuwasomesha, kuliko eti mmoja amefikisha miaka minne mingapi alafu eti tena nibebe mimba ya mtoto mwingine. Iko kitu ingine hawakiwezi na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo si kwamba ni dhambi ama si kwamba ni kujiumiza. Yes, mtu unaweza ukafanya hivyo, japokuwa wapo tu wengine ambao wanakufikiria vibaya. Though kuna zile za bahati mbaya, unaelewa? Yaani kwamba mtu pasina kudhamiria unakuta tu tayari kitu kimeshajipa. Kwa hiyo na hauwezi ukatoa, mtu akishakuwa kwenye ndoa hayo ni matokeo mazuri pia, unaelewa? Kwa ndo kitu ambacho kimefanyika hapa. Kwa pengine hili jambo likawa ni la kweli na la serious. Huku kwenye comment watu wengi sana wamemiminika, ikiwepo huyu hapa ameandika Mama G Square ni wa Cuba tu tumeelewa na timu ICU. Nafikiri huko aliko Mange anafurahia kweli kweli, kwa sababu Mange Ni mtu wa kwanza kabisa kutujuza kwamba Lulu ni mjamzito, na hata nguo ambazo ameonekana akizivaa siku hizi, ma t-shirt makubwa makubwa, lakini pia hata akipiga picha mara nyingi huwa hatuonyeshi kwa chini. Pengine mimba yake ni kubwa, yes, yani kwa sasa hivi, na tusitarajie kuona picha mpya mpya za Lulu, au hata kama tukimuona tusitarajie kumuona katika maeneo ya chini kuanzia kifuani kushuka chini, kwa sababu wengi sana huwa wanaficha kwa staili hiyo. Kwa hiyo ngoja tuone namna ambavyo itakavyokuwa, lakini kwenye comment huyu akasema kumbe mjamzito, zamu hii Gift analetwa au G Square. Yes, kwa hiyo naye ametamaki na kusema kumbe Lulu ni mjamzito. Huyu amecomment hapa akasema G Square, G na G kijacho. Yani hivyo ni kwamba amejijibu mwenyewe kwamba hii G Square ina maana ya kwamba ni G alafu na G huyu anayekuja. Huyu alicomment hapa akasema we G Square hii au ndo zile sarakasi za G. Unafahamu kuna siku Elizabeth Michael mwenyewe kupitia kwenye Insta story yake katika harakati za kuzungumza na mashabiki zake, kuna kitu ambacho alikiposti mtoto wake akiwa anakifanya, na wataalamu wa mambo wanakuambia mtoto akishaanza tu kupiga hizo sarakasi, jua kwamba kuna mdogo wake ambaye anakuja ama anamchungulia mdogo wake. Na wengi sana kwenye comment wakasema yes, iko kitu kipo, kama sio wewe mama ni mjamzito, basi ndugu yako wa karibu ama mtu yoyote ndani ya hiyo nyumba ni mjamzito. Kwa hiyo Lulu naye aka appreciate akasema sasa kama nyie mwasema hivyo, mimi ni nani mpaka nipinge? Kwa hiyo huenda ni kweli kabisa haya ambayo yanaelezwa. Huyu mwingine alikuja akasema msifiche mimba, mimba ni baraka, kwani mliambiwa mtazaa rais wa nchi? Mwingine akaja akakomenti akasema kwamba Hamisa leo interview yake imeharibu hali ya hewa. Hapo Lulu kamwambia baby amposti. Hapo kanahisi Majizzo ndio kanunua gari. Wanafahamu hata Majizzo ameposti mara tu baada ya Hamisa Mobetto kufanya ile interview ambayo imezua gumzo kweli kweli huko mtandaoni, huku akizungumzia mambo mengi sana. Yeye anasema square ina maana mimba nini, alafu akacheka. Mwingine akacomment akasema kwamba Mungu awapiganie na ndoa yenu, shetani ibilisi ashindwe na alegee katika roho za mafarakano. Huyu anasema hiyo mama G Square tumeshaelewa, ana kibendi kingine, G mwingine yuko njiani. Kwa hivyo ndivyo komenti zinavyosomeka kwamba yani mashabiki wameamua kujipa majibu wenyewe, lakini licha ya hivyo ni kitu kinaeleweka kabisa kwamba ni kwa nini umuite Mama G Square ilhali sisi tunajua ni Mama G. Na stori nyingi huko mtaani tayari tumeshaanza kuzisikia kitambo sana kwamba huyu mama ni mjamzito tena, unaelewa. Kwa pengine likawa ni jambo la kweli, na kama ndivyo basi ni jambo la baraka. Kwa tumtakie tu heri aweze kujifungua salama na tuweze kumpokea huyo G mwingine. Hatujui kama atakuwa ni wa kike ama ni wa kiume, hatujui kama atakuwa ni Gift, Groli au Gilbert au whatever, lakini ndo hivyo tumeambiwa huyu ni Mama G Square na Majizzo ni Baba G Square. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.